Mheshimiwa Katibu Mkuu Jumuiya ya Wazazi CCM Taifa, kwa mwaka wa fedha 2021/2022 Halmashauri ya Mji Tunduma iliidhinishiwa bajeti ya shilingi bilioni 4 kwa ajili ya ujenzi wa shule ya wasichana Dr. Samia SH High School inayojengwa katika mtaa wa Namole, kata ya Chiwezi, mkoa wa Songwe. Kati ya fedha hizo kiasi cha shilingi bilioni 3 ni kutoka serikali kuu na shilingi bilioni 1 ni kutokana na mapato ya ndani ya halmashauri. Mheshimiwa Katibu Mkuu, katika hayo majengo tumejiongeza, hatukujenga madarasa ya chini, tumejenga magorofa. Mpaka sasa kiujumla utekelezaji wa mradi huu umefikia 70%. Mheshimiwa Katibu Mkuu Jumuiya ya Wazazi CCM Taifa, mradi huu utakapokamilika, wanufaika wakubwa ni wanafunzi wasichana katika mkoa wa Songwe na taifa kwa ujumla. Aidha, shule hii itapunguza adha kwa wanafunzi wa kike wanazokutana nazo wanaposoma shule za kutwa.
Baba yetu Gilbert Kailima, mimi niseme tu karibu katika wilaya yetu ya Momba. Tumie fursa hii kukuomba ututumie salamu za shukurani kwa mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunduma na Momba kwa ujumla kwa kweli ametupendelea kwa mambo mengi. Lakini pia tukuombe, tuna hawa watu wa matraki, malori makubwa, tuna vituo vingi ambavyo vinalaza magari hapa. Kama unavyofahamu kwamba hii ni boda. Katibu mkuu, wewe ndio mwenye dhamana ya watoto wote nchini hapa kwa kushirikiana na jumuiya ya wanawake. Tukuombe baba, mtusaidie kutengeneza mkakati maalum wa kuwa control hawa watu wa malori, wanatuharibia watoto, watoto wanakuwa watoro mashuleni, hasa watoto wa kike. Tukuombe baba, pamoja na kwamba kweli malori yanatuletea pesa kwa kuendeleza maendeleo mengine, lakini ufanyike mkakati kupitia halmashauri kuu kuangalia ni namna gani hawa wawe control.
Ndugu zangu, leo tumepata fursa ya kufanya ziara ndani ya wilaya yetu, kwa maana ya jimbo hili la Tunduma. Tumepata nafasi ya kutembelea shule inayojengwa kwa ajili ya watoto wetu wa kike. Naomba wote kwa pamoja wana CCM tumpongeze na kumshukuru Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa uamuzi wa kufanya kitu ambacho kinaendelea kufanyika katika eneo letu. Wale ambao hamjapata nafasi ya kufika na kutembelea kwenye shule ile, naomba nendeni mkaone namna gani mama huyu anavyowajali watoto wa kike, namna gani mama huyu ambavyo amejipanga kuwaondosha watoto wa kike kwenye hatari ya vitendo viovu ambavyo Mheshimiwa Neema amevizungumzia hapa. Mama Samia oye! Ametengeneza, ameleta shilingi bilioni 4 ndani ya wilaya yetu kwa ajili ya ujenzi wa shule hiyo ya sekondari ya wasichana. Nichukue nafasi hii kuwashukuru na kuwapongeza mkurugenzi mtendaji na watumishi wote wanaosimamia ujenzi ule. Ujenzi tumeuona mpaka sasa, thamani ya ujenzi inayofanyika pale inalingana kwa viwango na fedha iliyotolewa. Kwa hiyo tunawashukuru sana wanaosimamia ujenzi ule. Lakini hali kadhalika naomba nipongeze baraza la madiwani wa Tunduma kwa kukubali kuongeza shilingi bilioni 1 kwa ajili ya kuhakikisha majengo yale yanakuwa ya ghorofa. Huu ni uzalendo wa hali ya juu. Mwenyekiti wa halmashauri na wenzako, na washukuru na kuwapongeza kwa sababu dhamira yenu ni ile ile, kuhakikisha tunamuunga mkono rais wetu kuwawezesha wakina dada wanapata elimu kwa kadiri inavyowezekana.